Nafasi yako mahali ulipo. Asante, thank you Jesus. Asante Yesu. Na ninyi pia ni asante. Tumpe Yesu sadaka nzuri kabisa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwaona kwa ibada nyingine, Jumapili nyingine ambayo Mungu ameweza kutupa nafasi ili tuweze kumwabudu yeye, kwa sababu ni Mungu ametoa nafasi hii akakupa wewe nafasi, uhai, afya nzuri, kwa kazini, kwa biashara, kwa siku 6 akakufikisha siku ya 7. Microphone yako weka chini kidogo, weka volume chini kidogo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametupatia nafasi hii kwa sababu tulikuwa shughuli mbalimbali, lakini Mungu amependa leo tukawa katika nyumba yake. Na ndio nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya ibada. Yeye. Wageni wote karibu katika jina la Yesu. Katika nyumba ya Mungu, kwa sababu hii nyumba ya Mungu ni ya kuabudu Mungu peke yake. Kwa hivyo kila mtu anakaribishwa katika nyumba ya Mungu. Usikie nyumbani, usikie katika nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu anapenda watu wakuje kwake, kwa sababu hata hii nyumba ilijengwa kwa sababu ya kuabudu Mungu. So inatakikana watu wote wa Kilifi, everybody in Kilifi County wakuje kuabudu, kwa sababu hii nyumba imewekwa kwa sababu ya kuabudu Mungu peke yake. Hapa hakuna mboga inauzwa, hakuna chumvi, hakuna sukari, hapa hakuna soko. Hii soko yake ni kuabudu Mungu na kuimba na kusikiza neno lake na kupiga Mungu. Haleluya. Ni nyumba ya Mungu, nisikie Mungu nyumbani. Hapa tunahubiri Injili kama vile neno inasema. Kwa hivyo ukifika hapa usikie kwamba uko katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo karibuni sana wageni katika jina la Yesu. Wiki iliyopita tuliangalia Abrahamu vile alitoa akatolea Mungu sadaka, akatumikia Mungu katika kutoa, na Mungu alifurahia kazi ya Ibrahimu sana. Hata tukaangalia maandiko ikatupeleka mpaka tukaona Abrahamu hata alitoa mtoto kuwa dhabihu, si pesa, alitoa pesa, akatoa dhahabu, akatoa ng'ombe, akatoa ngamia, akatoa kila kitu, mpaka mwisho Mungu akamwambia kwamba toa mtoto mmoja, akatoa. Kwa hivyo Abrahamu alitupeleka mbali sana. Abrahamu alitutoa mbali, tukaona ya kwamba kupenda Mungu sana utajitoa na mali yako kwa sababu ya kumwabudu yeye aishie milele. Lakini siku ya leo tunaona ya kwamba jinsi Kristo Yesu alijitoa pia na yeye kama Abrahamu akajitoa pia Yesu mwenyewe akajitoa kuwa sadaka na dhabihu kwa Mungu, ili na sisi tuweze kusamehewa dhambi, tuweze kubadilishwa na kuitwa watoto wa Mungu. Yesu alijitoa akawa sadaka pamoja na dhabihu kumtolea Mungu. Yesu alijitoa sadaka narudia na dhabihu, ndio uelewe, kwa Mungu ili wewe uokolewe kutoka.
Dhambi na ubadilishwe, narudia niuelewe, uitwe mtoto wa Mungu. Ni Yesu alijitoa sadaka na dhabihu mbele za Mungu akajitoa. Alijitoa kwa sababu ya dhambi ya dunia na mwanadamu, akawa sadaka kama Isaka, kama vile Abraham aliyotoa Isaac kuwa sadaka na dhabihu. Sasa Yesu hapa anasema ya kwamba yeye mwenyewe akajitoa sasa kwa mwili wake akawa sadaka na dhabihu, ili sasa tukaweza kubadilishwa kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo alitolewa sadaka na damu yake akawa dhabihu, ili na sisi tusamehewe dhambi na tukuwe watoto wa Mungu. Hiyo ni sadaka. Alitoa sadaka kwa mwili wake, alitoa sadaka kwa mwili wake ili na sisi tuwe kwa hapa leo. Kama Yesu angejitoa sadaka, hatungekuwa leo hapa, tungekuwa kufanya nini? Hakungekuwa kanisa leo, hatungekuwa hapa kama Yesu angejitoa sadaka. Haleluya! Baada ya Yesu kutuokoa katika mwili wake na damu yake, na sisi pia tukafanyika sadaka. Haleluya! Na sisi pia tukafanyika sadaka pamoja na dhabihu. Sasa mwili wako pia ni sadaka na dhabihu. Wewe mwenyewe, mwili wako, moyo wako, nafsi yako ni sadaka na dhabihu mbele za Mungu. Ndio unakuja hapo unatoa sadaka ya uimbaji ya kuabudu Mungu, unainama kwa sababu wewe unatoa sadaka ya moyo ya kumshukuru Mungu, kwa sababu wewe ni sadaka, ulifanyika sadaka. Haleluya! Kwa sababu mwili wako ambaye unaye sahihi si wewe unayeishi, bali ni Kristo Yesu anayeishi. Paulo anasema mahali pengine ya kwamba mimi mwili wangu si mimi ninayeishi katika mwili, bali ni Kristo Yesu anaishi ndani yangu. Kwa sababu ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa sababu ile mwili ya kwanza ilikufa, akapewa mwili nyingine ya kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu. Kwa hivyo ni Yesu aliye hai ndani yako. Kwa hivyo lazima uangalie mwili wako na roho yako. Tunaenda katika Galatia 2:18-20. Galatia 2:18. 18 na kusoma mpaka 20.
Maana nikiangalia katika yale yaliyoamua, naonyesha ya kwamba mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi nilipokea sheria, nalifia sheria ili nimshie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini si hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Ona hiyo sadaka nzuri ya mpaka hapo. Neno inasema ya kwamba mimi sasa si hai tena ninayeishi tena, si hai, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Haleluya! Ni Yesu anaishi ndani yako sasa, si wewe, kwa sababu ulifia dhambi ili utukufu ya Mungu iinuliwe. Ulifia sheria ili Mungu ainuliwe. Sasa si wewe tena unayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yako. Yaani si wewe tena unayeishi, ni Kristo anayeishi ndani yako. Paulo anasema ya kwamba na mimi pia si mimi tena, sababu niliishia sheria, nikaishia dhambi, Nikakufa kwa hiyo ili Kristo atawale ndani yangu, kwa sababu wewe ni sadaka. Haleluya. Waefeso 5. Waefeso 5 mstari wa kwanza.
Waefeso 5:1. Maana neno hili nalijua hakika ya kwamba hakuna mhasherati.
5 mstari wa kwanza, 5 Ephesians chapter 5 verse 1. Enda mpaka 3. Mpaka 2.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Amen.
Amen. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa unaona ya kwamba neno linasema ya kwamba tumfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, kwa sababu Yesu alijitoa kuwa sadaka na dhabihu, harufu ya manukato mbele za Mungu. Ni lazima ujue ya kwamba Yesu anakupenda. Hiyo upendo Yesu anakupenda ni kwa sababu alikuokoa kutokana na dhambi, akajitoa kuwa sadaka mbele za Mungu ili na wewe uokolewe kutoka kwa dhambi, na wewe pia uwe na harufu nzuri mbele za Mungu na kuonekana ya kwamba wewe uko katika njia ya Mungu na kuwa katika sadaka ya manukato na harufu nzuri mbele za Mungu, kwa sababu ni Kristo anaishi ndani yako, si wewe tena unayeishi. Tumpe Yesu sadaka nzuri kabisa. Kwa hivyo Yesu akawa sadaka na akawa dhabihu ili na sisi tuwe watoto ambao wanapendwa na Mungu. Abraham akatoa dhabihu na kujenga madhabahu ya Mungu. Sasa Yesu hapa anatoa dhabihu na sadaka ya mwili wake msalabani. Yesu aliteswa sana msalabani, alipigwa viboko 39, alipigwa viboko 39, ambaye si viboko ambaye ni rahisi, mpaka mwili wake ikawa ni damu, ni nyama. Yesu akateswa sana, badala ya kuvalishwa kofia akavalishwa mashindano inamchoma, akapewa vitu ambaye ni chungu sana, inaitwa siki. Yesu akateseka sana msalabani kwa sababu alikuwa anajitoa kuwa dhabihu na sadaka. Maandiko inasema Yesu alipokuwa msalabani akainua macho yake akamwambia Mungu, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kwa sababu Yesu aliteseka sana wakati alipojitoa kuwa sadaka na dhabihu. Alipokuwa anatoa sadaka, Yesu akiwa msalabani na kuteswa, hiyo usiku wote ilikuwa anatoa sadaka ya mwili wake, yaani mwili kuteswa kwa ajili ya mtu aokolewe apate uzima wa milele. Na hiyo ndio Injili inafaa ihubiriwe katika dunia nzima. Hatungekuwa hapa, haungekuwa unasema Yesu ameniokoa, hakuna mtu angekuwa anakuokoa, lakini Yesu kujitoa mwili wake kuwa sadaka na dhabihu ilifanya wewe kuokolewa na kupata uzima wa milele na kuhesabiwa kuwa haki na mtoto wa Mungu katika urithi wa ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu Yesu aliteswa msalabani kwa kujitoa kuwa sadaka na dhabihu katika msalabani. Haleluya! Yesu akuvumilia uchungu, akateseka. Maandiko yanasema Yesu alilia. Haleluya! Kwa sababu alikuwa katika mateso kali. Alafu wewe unakuja hapo wewe unacheza na makofi. Na kuna mtu aliteseka ili wewe uweze kuokolewa, na hiyo umepata, unaanza kuchezea. Na ndio Yesu anasema Yeye yeyote atakayeniamini ana uzima wa milele, na yeyote ambaye asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa kuingia katika jehanamu ya milele. Maana kuna jehanamu, wote ambao watakaidi, yaani wote ambaye hawatamwamini Yesu watachomwa katika jehanamu ya milele, kwa sababu yeye mwenyewe amejitoa kwa sadaka. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa sadaka, wala hakuna sadaka nyingine duniani, imekwisha na Yesu peke yake. Alipokuwa msalabani akakata roho, siku ya tatu akafufuka, akaenda mbinguni, akasema nitarudi tena kuwachukua kanisani. Ama kuchukua kanisa. So, usifikiri kuna sadaka nyingine iliisha. Hakuna sadaka nyingine inaweza kusamea dhambi. Iliisha pale msalabani. Yesu akakufa, akaenda akahubiri siku mbili, siku ya tatu akafufuka, akafufuka na utukufu wa Yesu ya Mungu, akaingia katika ufalme wa Mungu kwa utukufu wa Mungu, na anaketi saa hii katika kiti cha enzi ya Mungu katika kwa mkono wa kiume ama mkono wa kulia, right hand. Sababu Kiswahili inaweza kucheka kidogo. Right hand, not sio right hand. Inaitwa mkono wa kiume, kuume. Haleluya. Right hand. Sio kushoto. Ndio anaketi. Haleluya. Kiti ya Mungu ndio hii na kiti ya Yesu ndio hii, kwa sababu alijitoa sadaka, akaokoa dunia, akaokoa mwanadamu, ili yeyote atakayekiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi, nataka kumwamini yeye na nikubali na abatizwe katika jina lake, anapata uzima wa milele. So tunapotembea tuna uzima wa milele hata saa hii tunapoenda, tuko katika utukufu ya Mungu na tuko katika kingdom ya Mungu kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo pekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ya sadaka ambayo yeye alijitoa. Abraham akamwambia, hii mtoto ya kwanza huu Isaac. Kumbuka bado niko kwa sadaka na dhabihu tangu wiki iliyopita na ile nyingine, bado nahubiri sadaka na dhabihu na madhabahu. Isaac, wakati Abraham anaambiwa ya kwamba toa hii mtoto mmoja ukaenda kachinje ukatoa sadaka. Sadaka ya zamani walikuwa wanawakisha moto kuni, wanachinja kondoo inawekelewa juu, ilikuwa ni dhabihu wanatoa. Ile harufu ya nyama ikinukia Mungu, Mungu anasikia vizuri, anawasamea dhambi wana wa Israeli na wengine. Haleluya. Bwana, tuko pamoja kwa jina la Yesu. Kulifika wakati Israeli wanataka kumaliza, wakati wa Samuel, maadui walikuja wakaribia ndio hawa, na wana wa Israeli hawakuwa na nguvu ya kupigana. Waisraeli walikuwa wanamalizwa. Waisraeli wakakimbia kwa Samuel nabii, akamwambia toa dhabihu kwa haraka, kwa sababu tunamalizwa. Adui ndio hizi walikuwa wamekaribia, ile moto ikawakishwa haraka. Amen, haleluya. Nataka tuone dhabihu vile iko na nguvu na sadaka. Nataka nikufundishe ujue sadaka na dhabihu vile iko na nguvu. Waisraeli walianza kukimbia vita kwa sababu walivamiwa na Wapalestina. Wakakimbia kwa sababu akamwambia fanya haraka utoe dhabihu kwa sababu tunaishi. Tupe Yesu sadaka nzuri. Samuel kwa sababu ya uzee akasaidiwa na watu wengine haraka haraka, kwa sababu wanamalizwa adui wanakuja. Wakawekelea ile kondoo kwa ile kuni, wakaichoma haraka. Wakati tu moto ilipowaka na ile kuteketea, moshi ilipoenda, Waisraeli wakatiwa nguvu na wakaanza kuwamaliza wale maadui wote kwa sababu ya dhabihu.
Sababu alitoa dhabihu akaanza kumaliza wote. Haleluya! Dhabihu yako ina nguvu sana. Ile dhabihu unaleta hapa ina nguvu kwa maisha yako, ina nguvu ya kumaliza maadui wako, ina nguvu ya kumaliza shetani, ina nguvu kwa kumaliza wadui yote ambayo inakukujia, ina nguvu ya kupeleka katika mahali pazuri, ina nguvu ya kumaliza kila kitu ambayo iko kinyume na wewe, ina nguvu ya kufungua milango, ina nguvu ya kufungulia baraka. Dhabihu ambayo unaitoa. Haleluya! Wakawa watu ambao wakawa wanaishushia, hawangeteketeza, walikuwa wamemaliza, kwa sababu hawako na dhabihu wametoa mbele za Mungu. So wangeenda Wapalestina wamemaliza wote, jeshi nzima, wakakumbuka wacha tutoe dhabihu. Mtumishi wa Mungu akawakisha moto, akatolewa dhabihu, wakapata nguvu na wakashinda ile vita katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Abrahamu alipotoa Isaka, hapo ndio nataka tujue pointi ya kwanza, na alitoa mwili ule mtoto akaweka juu ya kuni juu yake, akafunga, akatoa kisu kumchinja ile mtoto. Ilikuwa baada ya kumchinja, anawakisha moto iwake, mwili wa binadamu kuchomeka. Nani ameshaona mwili ya binadamu ikichomeka? Au tuti unafikiria ingekuwa inaungua namna gani? Umesimama tu na inaungua. Tumie sasa. Rafiki yangu mmoja alipokufa akachoma mwili. Sasa wale wa familia, kwa sababu walikuwa wanajua partner wangu wa biashara, wakanipa mstari wa mbele, yaani heshima kwa Wahindi kumpa maua, kupewa maua ili kupeana, ilikuwa ni heshima kubwa nilipatia. Sasa ile mtu rafiki yangu akachoma, nilikaa tu kama hapa na hapa naangalia, yaani nikasema hii ni ile mtu tulikuwa pamoja biashara, mtu wangu kaona akawekwa kuni, akawekwa mafuta, nikasimama nikaona akiteketea, yaani sikuamini. Nilikaa hapo karibu na moto nikiangalia mpaka akaisha. Akili inasema ni yeye kweli? Mwili ya binadamu inayeyuka kama mafuta, inachomeka, inaisha ukiona na macho mpaka inakuwa jivu, na anachoma na kuni na mafuta. Huyo haikuwa ni sadaka, ilikuwa ni mambo ya Wahindi wanachomaka watu wao, ni mfano natoa. Lakini Abrahamu alikuwa anachoma Isaac hivyo hivyo vile niliona mtu akichoma, anaweka moto na mafuta, anaungua yote mbele za Mungu. Sasa Mungu alimwambia Abrahamu, toa Isaac, hakuna mwingine, hakuna mtoto mwingine, ni hiyo tu peke yake, hakuna mwingine. Ni mfano wa Yesu Kristo. Isaac ilikuwa ni mfano wa Yesu, kwa sababu naye Mungu alimtoa Yesu peke yake, hakuna mwingine, hakuna mwingine mbinguni, ilikuwa ni Yesu peke yake, awe sadaka na dhabihu, ndio binadamu wasamehewe dhambi. Ili yeyote atakayemwamini Yesu ana uzima wa milele, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Isaac ilikuwa ni mfano wa Yesu kuwa sadaka pia. Isaac akatolewa sadaka, kumbe ilikuwa inaonyesha kuna Yesu anakuja kutolewa sadaka kwa dunia, na akatolewa sadaka mara moja, na hakuna sadaka nyingine kama si Yesu uweze kupata ufalme wa Mungu ama uzima wa milele. Ni Yesu peke yake. Sadaka zako zina nguvu sana. Sadaka zako yenye unaleta kwa madhabahu ndio inafanya wewe kusimama, inafanya upumue. Kuna watu wako kwa hospitali, kuna wale wamekufa na wewe uko hapo.
Hata saa ingine wewe ukiwa na ugonjwa sana, unamwambia Mungu, mimi natoa sadaka. Kornelio akamwambia Mungu, kumbuka sadaka zangu, mimi hutoa sadaka. Alikuwa anatoa sadaka nyingi. Sasa ni nini ambayo unamwambia Mungu kumbuka? Ni dhabihu na sadaka ile unatoa kanisani na fungu la kumi. Unasema Mungu, kumbuka vile ninapotoa, na Mungu atakuokoa kwa hiyo ugonjwa, ataokoa mtoto wako na mtoto wako atapona, hatakufa kwa sababu ya sadaka zako unatoa kanisani, kwa sababu ya fungu la kumi na dhabihu. Unadai kwa Mungu, unamwambia kumbuka sadaka zako, kumbuka vile naendaga kanisani, Mungu unaomba vile mtoto anapona, mtoto wako anapona, ama wewe mwenyewe unapona. Hiyo jaribu inakupita kwa sababu Mungu anaangalia harufu ya sadaka na dhabihu ambayo wewe unatoa kanisani. Sadaka ina nguvu sana. Akasema mwili wangu mimi sio mimi nayeishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu, kwa sababu sadaka ina nguvu sana. Hata hiyo sadaka ya Yesu inafanya tuwe hai. Ni sadaka ya Yesu tunapata tuwe na uzima wa milele, na tuko na uzima wa milele kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye alijitoa sadaka msalabani, akasikia uchungu, akafa, akasikia kwamba yeye ana uchungu sana, akafufuka siku ya tatu, na sasa yuko mbinguni, na tunamngoja arudi tena mara ya pili kuja kuchukua kanisa lake waliokolewa katika sadaka. Haleluya. Kwa hivyo wakati unapotoa sadaka zako, unajua sadaka hii, unanenea sadaka inakaa katika anga yako. Sadaka inakufuata, sadaka huwa inakufuata unapolala, iko juu yako. Unapoenda kwa barabarani, ile anga yako, ile sadaka inaenda ikiongea, ile dhabihu yako inaenda ikiongea kama mwavuli. Kuna mwavuli hapa ambayo wewe huwezi ona kwa macho, inakufuata. Fungu la kumi zako zinakufuata, anga yako inakuwa na harufu nzuri mbele za Mungu, sadaka zako zinaangaliwa na Mungu. Sasa hiyo ndio wewe unaweza dai kwa Mungu kwamba Mungu, kumbuka vile natoa sadaka. Kornelio, Mungu alimbariki, akatuma Petro, akatuma malaika kwa sababu ya sadaka na dhabihu ambayo alikuwa ametoa. Na akabarikiwa sana. Tumpe Yesu sadaka. Simama kwa jina la Yesu, nataka nikuombee mahali ulipo. Haleluya. Ndiye Yesu, nataka nifanyike sadaka ya kweli, nataka nifanyike sadaka ya Yesu, niwe na harufu nzuri mbele zako. Nataka uniambie tu hivi, nataka nibadilishe maisha yako, hiyo harufu ya manukato iwe harufu ambayo Mungu unaipokea, sadaka ya moyo, sadaka ya kutoa kwa mkono. Haleluya. Oh, enda mbele za Mungu, mwambie Mungu nisaidie, kwa sababu Mungu ni lazima Mungu angalie ndani, angalie ni harufu gani inatoka kwa sadaka hizi. Oh, haleluya. Oh, thank you Jesus. Kwa damu ya Yesu, hii damu ambayo imemwagika ni sadaka. Yesu nisamehe, nitakase, niinue Yesu, inua maisha yako, inua nyumba yako. Yesu, kumbuka sadaka zangu katika kesho yako Yesu. Asante. Thank you. Ambia Mungu akusafishe kwa damu yake. Ndio Mungu ingie ndani yako na kusafishe kwa damu yake.
Kama vile Yesu alivyojitoa kwa msalabani, na mimi niwe sadaka, harufu na manukato ambayo inafaa mbele yako Mungu. Oh, haleluya. Mshangilie Mungu sana. Oh, haleluya. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Tuanze kulia, tuanze kulilia Mungu. Asante Yesu, maana wewe ni mwema. Uinuliwe Bwana wa Mungu. Kwa sababu ya nafasi hii Bwana ukajitoa kwa sadaka na harufu takatifu mbele za Mungu, tukaweze kuokolewa, watu wako waweze kuokolewa. Baba, ni asante maana uko pamoja nasi. Ninakuinua Yesu. Yesu, ningekuwa mimi, si wewe Yesu, ningekuwa mimi. Wewe Yesu, ningekuwaje mimi? Wewe Yesu, ningekuwaje mimi? Asante Yesu. Ndiye Yesu, kama si wewe singeokolewa, ningekuwaje? Ningekuwa naitwa nani? Ni wewe Yesu peke yako. Asante Yesu, maana wewe ni mwema. Ninainua jina lako na kushukuru kwa sababu ya wema wako. Thank you, my Lord. Thank you, Jesus. Asante Yesu kwa ibada hii. Asante maana wewe uko pamoja nasi. Ukaibariki watu wako na kuwainua ili wawe harufu na manukato ambayo ikupendeza. Bwana ni asante, maana wewe ni mwema. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Tumpe Yesu sadaka nzuri kwa njia ya makofi. Asante, chukua nafasi yako sasa. Bwana awabariki sana. Nawapenda kuwaona katika ibada, kwa sababu nyinyi ni watu wa dhamana sana. Nyinyi ni watu wa dhamana mbele za Mungu. Yaani value yenu ni kubwa sana. Watu waliokolewa kwa damu ya Yesu. Wanasema walishinda shetani kwa damu ya Yesu, na wakashinda shetani kwa ushuhuda, na wakashinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya, wewe ni wa dhamana sana. Wewe value yako iko juu, hakuna anaweza kukubomoa. Wewe ni mtu ambao value yako iko juu sana. Ni mtu wa dhamana, mtu wa dhamana mbele za Mungu, mtu mpendwa mbele za Mungu. Barikiwe sana, Bwana awabariki, Bwana awainue sana, na Mungu akulinde uendapo nyumbani. Mungu akulinde kazini, toka hapo kwa nyumba yako ulindwe. Kama kuna majaribu kwa mbele yako, iondolewe na Mungu. Kama kuna vitu ambayo iondoke katika moyo wako. Uwe mtu ubarikiwe na watoto wako wabarikiwe sana. Njia zako zote amesema nitakubariki. Jinsi anavyobariki Israeli na atakubariki pia na wewe. Jinsi anavyoinua Israeli na atakuinua na wewe. Haleluya. Na ubarikiwe sana tena na sana katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana.